Habari za leo ndugu watazamaji na wasikilizaji wangu, mimi ni msanii kutoka nchi ya Tanzania.
Angalia video hii, familia yangu wametoa hela, huo mtu anizungumzie kwa kunitukana, ajifanye kama mtu anayenijua, mtu tuliyewahi kudili naye mambo ya biashara, mambo ya kutengeneza muziki.
Leo nataka nimzungumzie dogo mmoja ambaye amekuwa gumzo mtandaoni. Alizaliwa Mishamo, kazi ya wakimbizi ipo Katavi katika wilaya ya Tanganyika.
Mimi tangu nizaliwe sijui kuimba, sijawahi kufanya business ya kusema mimi ni msanii wa kuimba.
Alizaliwa huko.
Hapana, mimi nilikuwa nasimamia wasanii.
Baadaye wazazi wake walirudi Burundi miaka ya 92.
Mimi kalama ya kuimba muziki sina tangu nizaliwe.
Baadaye mambo yakaharibika, wakarudi Tanzania, akaishi Mtabila muda mrefu.
Sasa mkubwa wangu yule aliyenitukana kipindi kile ndio amenitumia hii video, kwa sababu huyu mtu amempatia hela ila nitukane mimi, ajifanye kama mtu anayenijua tunayefahamiana, kwa sababu amempatia information ya uongo.
Mtabila ni kambi ya wakimbizi ilikuwa Kasulu. Baadaye wazazi wake, familia yake wakawa wamebahatika kwenda Marekani. Walienda Marekani miaka 2000, mapema miaka 2000.
Msikilize, msikilize hapo.
Walipofika huko Marekani, maisha hayakuwa mepesi kwake, maana alijaribu kila kitu. Baadaye akawasiliana na wasanii wa Tanzania ili namna ambavyo anaweza kupata umaarufu, na tulijaribu kumwelekeza ni vitu gani vya kufanya ili awe maarufu. Na kwa mara ya kwanza alirudi Afrika akiwa amekuja hapa Tanzania. Alipofika uwanja wa Kilimanjaro KIA, alizuiliwa pale na watu wa uhamiaji, walimzuia asiingie Tanzania. Basi tuliendelea kuwasiliana naye akiwa hapo KIA, na baadhi ya wasanii walienda kumuona, japo mimi sikuenda kumuona, na waliongea mambo mengi namna ya kufanya na vitu vingine. Lakini ilionekana hawezi. Huyo dogo anaitwa Prophet, anajiita Prophet James Ndayishimiye. Prophet James Ndayishimiye baada ya kuwa amerudi Marekani, tulimshauri, we mziki hauwezi kutoboa, labda nenda masuala ya kanisani. Na kweli alienda kanisani. Ametutumia wasanii wa Tanzania ili tuweze kumpromote, na tumekuwa tukihusika kwenye matangazo yake. Lakini cha ajabu ni kwamba hata kwenye matangazo wakati mwingine huwa hatulipi, na tumempromote vizuri. Sasa kilichosababisha nije kwenu leo, ndugu zangu, huyu prophet anayejiita Prophet James Ndayishimiye, naona ni dogo ambaye sasa anaenda kuvuka mipaka. Ni mwaka wa tatu sasa, kila nikienda kwenye peji yake nakutana anazungumza mama yangu mchawi, mama yangu mkubwa mchawi. Anawataja mama zake kwamba ni wachawi, wameniroga, wamefanya hivi na hivi. Sasa nashindwa kuelewa, huyu mtu anasema anahubiri Injili, na katika kuhubiri kwake Injili anasema mama yake ni mchawi, mama yake mkubwa ni mchawi, na anawataja kwenye mitandao, anaweka mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, bado anazungumza mama ni mchawi, mama yangu mkubwa ni mchawi, na anawataja kwa majina, na anawataja na ndugu zake wengine ni wachawi. Hasa anajiuliza, huyu dogo hivi hajafunzwa? Maana anatumiaje uwanja huu? Anatengeneza content ili apate wasikilizaji jamani. Na ndugu zake hawapo, hakuna hata ndugu zake ambao wanaweza pia hata kumdhibiti, kwa sababu unajua sheria za Marekani ambazo zinahusu mambo ya kudhalilisha, abuse. Unapomabuse mtu unaweza kuchukulia hatua, hasa hata ndugu zake hamwezi hata kumchukulia hatua, kwa sababu ana abuse kwenye mitandao. Mara aseme mama yangu ana msukule, anaishi na msukule, mara aseme mama mkubwa alifanya hili na hili kwenye mtandao. Lakini huyu dogo amesahau kwamba kuna mambo alitaka afanye, lakini inaonekana yale mambo aliyokuwa anataka kufanya, alitaka kuwatoa kafara mama yake na mama yake mkubwa, lakini ilionekana hawa watu hana ukaribu nao. Kwa hiyo wale watu inavyoonekana walimweleza ajaribu awaweke karibu. Baada ya kuwaweka karibu ndo pengine inawezekana, lakini sasa baada ya dogo kuwaweka karibu anatumia njia kwamba msiponitafuta haya mtakufa, mtafuteni. Yaani anatumia gia ya kuwaogopesha na watishia vitu kwamba wasipokutana naye watakufa mara nini. Sasa mwaka mzima mtu wa Mungu unahubiri tu uchawi kwa tena kwa watu wa familia yako. Sasa ngoja niwaeleze ndugu zangu, ngoja niwasanue. Huyu ameanzisha vikundi vya kutoa mara misaada, utaona tu wasanii wanampromote, Prophet Ndayishimiye anafanya 1 2 3, na kweli tunafanya, tunampromote kabisa. Lakini tunapompromote sio kwa tunataka, kwa sababu ya pesa, sababu dogo anazingua.
Anazingua sana. Na inavyoonekana wale wanaopewa misaada shauri yenu, wale mlioko karibu naye shauri yenu. Maana huyu dogo sio mtu mwema. Sio mtu mwema. Sio mtu mwema hata kidogo. Hebu fikiria mtu ambaye anaweza kumsingizia mama yake kwamba ni mchawi. Mama yake ambaye amembeba tumboni miezi 9 amemsema ni mchawi na anang'ang'ana kabisa anasema ni mchawi. Sasa wewe mwenzangu na mimi ambaye hata undugu haupo, huyo ukumbuka huyo DNA yake ni ya Kirundi hiyo. Na achana hata hao wa Kirundi hao. Hao wanawapa misaada mara vikundi vya Burundi anawapa misaada na nini. Nyie sasa, yani mtu aliyembeba miezi 9 hakumuua akiwa tumboni, sasa hivi ndo anasema ni mchawi. Anamsema mama yake mkubwa, sijui huyo mama yake mkubwa naye maskini ya Mungu anahusikaje hapo? Kwa kuwa wote wako kule. Lakini inaonekana dogo huyu baada ya kuwa masuala aliyokuja kufanya Tanzania kipindi kile anazuiliwa airport, alikutana na watu ambao sio wema, sio wazuri, niseme hivyo tu. Na huyu dogo inasemekana kabisa ameshaingizwa huko. Na mjihadhari kabisa, mjihadhari. Dogo Prophet Ndayishimiye, unaposikia audio hii sasa, mimi niseme kitu kimoja. Bora urekebishe mapema, sababu usiporekebisha mapema audio inayokuja nitaeleza mengi zaidi ya haya. Unafahamu kabisa unapowasiliana na sisi huku Tanzania tukutengenezea matangazo, huwa unaongea na sisi vitu gani? Unafahamu? Sasa hayo mambo sitaki kuyaweka hadharani mpaka pale utakaurekebishe. Na nenda kwenye mitandao waombe msamaha wazazi. Usipoomba wazazi msamaha, natoa wiki 2 kuanzia leo, nitakuja nitaeleza mengi mengi mengi. Sasa utavuliwa nguo ndugu yangu. Kwa ni bora tu nenda mtandaoni waombe msamaha ndugu zako, waombe msamaha mama yako, waombe msamaha mama yako mkubwa, waombe msamaha ndugu zako wale ambao unawadhalilisha, maana kuna wataja wengine, mara wako Mishamo, mara wako wapi, sawa, kokote kule ambako wanaweza kuwa wapo, lakini waombe msamaha, kwa sababu unajua kabisa dhamira yako inakutuma kabisa kwamba wewe ndo muovu, na watu wanatakiwa wafahamu wewe ndo muovu. Na baada ya kumtaka kumtoa mama yako, baada ya kutaka kumtoa mama yako mkubwa wakashindwa, ndipo ukaja kwamba ni wachawi. Hivi kweli unaweza kusimama mbele ya watu ukawaambia kwamba mama yako aliyekusaidia kwenda Marekani ndo anakuroga? Na kwa historia ambao mpaka nasimama hapa kusema nimejiridhisha, kuna ndugu zako wawili ambao hawakwenda Marekani. Ndugu, kuna kaka yako mkubwa ambaye unamfuata na dada yenu mkubwa kabisa wa kwanza kuzaliwa hakwenda Marekani. Sasa hawa ambao hawakwenda Marekani wao walibaki. Kama mama yako angekuwa ni mchawi, singekubakiza wewe huku, eh? Aende na ndugu zako hao. Sasa ndugu zako hao wengine waliobaki huku Afrika wanahangaika sasa hivi kwenye makambi ya wakimbizi, sasa hivi wanahangaika, wanazurura huko. Wewe uko Marekani, badala ya kumshukuru kwamba okay, pamoja hata kama angekuwa ni mchawi, hata kama angekuwa ni mchawi, ungeletea, ulikuwa na sababu ya kushukuru. Sasa unapiga kelele tu, piga kelele tu kwa mambo ya kijinga kijinga. Dogo, jiangalie. Nikupe onyo na tahadhari. Najua kwa akili zako zilivyo mbovu unaweza kuona video hii ukasimama ukaanza kuropoka. Ropoka uone sasa. Nitakutajia safari zako zote, yote yale tuliongea, yote nitayataja. Ulikuwa umekuja kufanya nini kipindi kile unakuja mpaka wakakuzuia Kilimanjaro hapo airport? Ulikuwa unakuja kufanya nini na ni kitu gani ambacho walikueleza ufanye na ukufanya? Lakini pia ni kijana wa ovyo kabisa, anajiita mhubiri, anajiita mhubiri, lakini kumbe anatafuta tu wafuasi kwenye mtandao. Hakuna lolote lile. Sisi wenyewe tunamdai pesa, kuna pesa na akiongea tu. Narudi hapa na video naonyesha kabisa na uhalisia na calls zote ambazo tumewahi kufanya mimi na yeye na wasanii wengine wa hapa Tanzania, na mazungumzo yetu yote ambao makubaliano yote ambayo tumewahi kuyafanya naye, nitakuja hapa nitaweka hadharani. Kwa wale ambao pengine mnasali kwenye kanisa lake, naomba mniwie radhi. Mwanzoni nilimsema Prophet Ndayishimiye ni mzuri, anaweza kukuombea na kufanyeje. Huyu hakuna cha kuomba wala cha nini hapa. Hapa anachoweza kukifanya tu ni kukuongezea tu mapepo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.